Twende ukanywe chai.
Hamna dada, mimi sitaki.
Twende ukanywe chai.
Mimi kunywa chai.
Twende bwana.
Sitaki. Mimi sitaki kunywa chai bana. Sitaki. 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 Sitaki.
Hebu niangalie ninavyobaha. Sasa unabaha nini? Janeti! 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 Janeti!
Nini lakini Tami, mbona unakuja humu ndani unaanza kupiga makelele kama tuko Kariakoo? Umeona nini humu ndani?
Hebu liangalia lisichana lako linavyobaha. Eti linasema sitaki, linashtuka shtuka linasema sitaki. Huyu sasa anasema hataki nini? Hataki kazi, anasema hataki kazi. Sasa sijajua ni kazi gani umempa ameshindwa kuifanya. Hebu muulize msichana wako kule.
Hataki kazi?
Ndio huyo hapo, muulize sasa. Maana nimekuja hapa namsikia tu analalamika, oh sitaki, sitaki, sitaki kazi, sitaki kazi. Sasa sijajua ni kazi gani ambayo umempa huyu msichana wako wa kazi ameshindwa kuifanya. Hebu ongea naye, muulize. Muulize tujue shida ni nini. Maana mimi hata nashindwa kumuelewa. Alikuwa amelala hapo muda mrefu, lakini naingia tunafika hapa sikia anapiga makelele. Sitaki, sitaki, sijui nini. Nimechoka na mikazi humu ndani. Janeti ameongea maneno kibao muda mrefu namsikiliza hapo msichana wako.
Ha. Ehe. Haya udugu, tuambie ni kazi gani ambayo imekuchosha humu ndani?
Dada, mimi sijasema kama sitaki kazi. Mimi nilikuwa naota, nimeota ndoto mbaya ndo nikashtuka nikasema sitaki. Lakini sijasema kama sitaki kazi.
Janeti, hebu muulize msichana wako vizuri. Kwa hiyo mimi ninavyoongea mimi ni muongo, ninamsingizia. Wakati Janeti mimi naongea ukweli. Wakati nimesimama hapa namsikia anasema sitaki, sitaki. Mwisho wa siku akasema sitaki kazi, nimechoka, ninanyanyaswa humu ndani, kila kazi zangu mimi, kila kitu mimi tu. Yaani ameongea maneno mpaka mwenyewe nikachoka, maana kichwa changu kimejaa. Huyo hapo wewe, hujasema sitaki. Hujasema sitaki kazi wewe. Ongea ukweli wewe. Ongea ukweli wako wote.
Wewe Tami wewe. Mimi nimesema saa ngapi kama sitaki kazi? Mbona unanisingizia? Mimi nilikuwa naota dada, haki ya Mungu, mimi sijasema kama sitaki kazi, mimi nilikuwa naota.
Wewe Leticia, wewe usitake kunigombanisha na rafiki yangu. Tami hawezi kunidanganya chochote humu ndani. Kwa maana anaongea ukweli. Wewe ndio umesema hutaki kazi humu ndani, si ndio? Umesema hutaki kazi. Kwa maana umeshachoka kufanya kazi humu ndani. Wewe niambie tu ukweli ili nimsubirie mume wangu tuweke kikao.
Tami wewe mbona ni muongo? Kwa nini unapenda kunisingizia? Dada, mimi niamini, mimi sijasema hivyo. Mimi nilikuwa nimelala hapa nikaota ndoto mbaya, haki ya Mungu, hamna nilichokisema. Mimi ni ndoto tu nimeota.
Oh, kwa sisi unatuona watoto wenzako wote humu ndani. Naomba utuambie ni ndoto gani uliyoiota mpaka kufanya wewe useme kwamba hutaki kazi humu ndani. Sisi tunakunyanyasa wenye nyumba, umechoka. Sema.
Janeti, acha kujisumbua. Huyu hawezi kukuambia alikuwa anaota nini. Huyu kashashindwa kazi, hataki kazi. Anashindwa tu kukuambia ndio maana alikuwa anajifanya eti anaota. Sitaki, sitaki, sitaki kazi. Huyu kama mfukuze mtimua aondoke aende kwao huyu. Atakuja kuletea shida baadaye huyu binti. Oh, haya. Huyu hatari kwa afya huyu.
Kumbe hili linalozungumzwa lina ukweli ndani yake. Sasa udugu, naomba unisikilize tena, unisikilize kwa makini. Hapa namsubiria mume wangu akirudi humu ndani. Tunaweka kikao na yafikisha haya maneno kama yalivyo. Kwa umechoka kazi, tunakunyanyasa sana mabosi zako humu ndani. Uondoke. Umenielewa?
Hapana dada.
Tami, hebu tuondoke shoga. Twende huko bwana, fanya haraka. Haya. Kaa hapo. Kama nilivyokuambia msichana, mume wangu akiingia tu humu ndani namwambia kila kitu. Ndio nimemwambia sasa ulivyokuwa nazungumza hapa. Kila kitu nimeshakisema kuwa wewe umeshachoka kazi humu ndani. Unataka kuondoka nyumbani kwenu. Haya, mwambie huyu hapa ili tukufungashie mizigo yako, tukulipe na pesa zako uondoke.
Mbona sielewi? Kwani nini kinachoendelea?
Mume wangu, huyu binti kipindi wewe haupo humu ndani kaongea mbele ya Tami kuwa amechoka kazi, mimi na wewe tunamnyanyasa sana humu ndani. Anafanya kazi kama mtumwa, yani anabeba kila mizigo ambayo imo humu ndani kama punda. Kwa amechoka, anataka kwenda nyumbani kwao, amechoka kunyanyasika. Hapa anaishi kama yuko polini. Kwa huyu hapa muulize.
Eti Leticia, anachokisema mke wangu ni kweli? Yaani wewe umechoka kukaa na sisi hapa ndani, unahitaji kuondoka?
Hapana shemeji, mimi sitaki kwenda sehemu yoyote.
Wewe nimpigie simu Tami nimuulize. Wewe ulikuwa unakizungumza nini mbele ya Tami wewe? Wewe ulikuwa unalia kabisa unasema kwamba umechoka sana na kazi za humu ndani.
Mbona kila wageni wangu wakija humu ndani waga wananiambia kuwa wewe kazi za humu ndani zinakuhangaisha, zinakuchosha, tunakufanya kama punda humu ndani, au sio wewe? Umeongea mbele ya Tami. Sema kama hutaki nimpigie simu sasa hivi hapa, sema ukweli.
Anyway, mke wangu sikiliza, tumekuja hapa kwa ajili ya kuweka sawa. Mimi nataka kujua kama Leticia unahitaji kuondoka utuambie. Sasa huyu anasema hataki kuondoka, unasema anataka kuondoka. Nimuelewe nani?
Nielewe mimi. Mimi sijataka tu kumfungashia kila kitu chake, nilikusubiria wewe ili mradi nisije nikaonekana kama nimekuvunjia heshima. Kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kumtimua huyu binti toka ule muda. Lakini nikasema ngoja mume wangu aje ili na yeye aje akusikilize kwa masikio yake ili tukikutimua tuwe kwenye halali. Kwa sema neno hili moja tunakufungashia kila kitu.
Anyway, tuache fujo sasa, tusifaidishe watu. Leticia, wewe unahitaji kuondoka?
Hapana shemeji.
Sasa kama unahitaji kuondoka, haya maneno yanatoka wapi? Yaani kinaweza kikatokeaje kitu kikatrendi tu bila sababu za msingi? Nataka kujua hili swala limetokea wapi mpaka inasemekana unataka kuondoka. Hebu niambie ilivyokuwa.
Mume wangu hawezi kukujibu chochote kwa sababu hata mimi nilimuuliza kipindi cha awali hakunijibu. Kwa hiyo na wewe hawezi kukupa majibu yoyote. Jibu ni kwamba tumpe vitu vyake aondoke.
Lakini mke wangu tungetulia kwanza tukamsikiliza.
Mume wangu mimi ndo nishasema aondoke.
Kwani wewe Leticia unataka kuondoka nyumbani?
Mimi sijasema hivyo shemeji, mimi nilikuwa naota tu ndoto.
Ndoto? Ndoto ipi inofanya mpaka useme unahitaji kuondoka hapa?
Basi sawa shemeji, mimi nitakwambia. Asubuhi ya leo mimi nilikuwa nimelala hapo na Tami alinikuta hapa, nimeshtuka, nilikuwa naota ndoto mbaya. Na hiyo ndoto ilikuwa hivi.
Leticia.
Habe dada.
Habari yako?
Salama, shikamoo dada.
Marhaba.
Ndio umeamka sasa hivi?
Ya, nimeamka. Vipi? Mbona nimepitia pale dining nimekuta chupa ya chai bado imejaa chai. Kwa maana hiyo hujanywa chai?
Dada, kiukweli mimi nimeamka leo sijisikii kunywa chai. Na ndio maana nikaona tu niwapikie wewe na shemeji, mkiamka mtakunywa chai.
Leticia bwana, hebu acha mambo yako. Hivi wewe unawezaje kutupikia sisi chai chupa nzima ili na tuko wawili? Tunaweza kunywa kweli yote na tukamaliza? Jibu ni hapana. Kwa hiyo sasa inatakiwa uachane na hichi ambacho nakifanya hapa. Uingie ndani ukanywe chai, kisha ukishamaliza kunywa chai uje uendelee na mambo yako. Kwa sababu ile chai ni nyingi sana. Isitoshe na wewe unatakiwa kula. Kwa nini uniambie hauna hamu ya kula? Unaumwa?
Hapana. Mimi siumwi. Niko sawa, lakini sijisikii dada. Mimi ningeomba tu wewe ndo kanywe chai, hata usijali.
Anyway, najua chai ya rangi imekuchosha. Ko nimekufanyia surprise. Kwenye chai yako nimekuwekea cowbell. Ko natumaini utaenjoy na utaenda kunywa chai, si ndio?
Dada, yaani unataka kuniambia mpaka umeniwekea cowbell kwenye chai mimi ninywe tu?
Yeah. Kinachokufanya ukatae kunywa chai ni kitu gani? Hivi unajua kuwa wewe ni mwanafamilia wa humu ndani? Kila kitu nafanya mwenyewe humu ndani. Kwa hiyo sasa sisi peke yetu haitoshi, sisi tukinywa chai wewe upo umekaa tu na ujala. Inatakiwa uache hiyo kazi yako unaoifanya, uingie ndani, ukanywe chai, na ukishamaliza kunywa chai sasa ndio uje uendelee na majukumu yako mengine.
Dada, asante sana kwa kunijali. Unajua leo umenionyesha upendo mpaka nashangaa. Lakini sasa upendo wako umekuja siku mbaya. Mimi leo sijisikii kula chochote. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba tu wewe nenda kanywe chai na uwe na amani kabisa.
Leticia, hivi unajua siko kwenye utani kabisa. Mimi nishawahi kukufanyia hivi hata siku moja? Leo ni kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo inatakiwa ufurahie nafasi na uende ukaitumie vizuri. Nimekwambia nimekuwekea cowbell kwenye chai. Haya, haitoshi nimekwambia kale mikate yote. Zile slice unajua ni ngapi? Kwa hiyo ninatumaini utashiba kabisa. Kwa hiyo naomba utoke hapo uende ukale bana.
Dada, mimi sijisikii kula.
Sasa wewe, mimi sijui itakuwaje. Ila hiki chakula ni lazima ule, unywe hiyo chai mpaka iishe, na hiyo mikate utakula. Twende ukanywe chai.
Hamna dada, mimi sitaki.
Twende ukanywe chai.
Kunywa chai. Sitaki. Mimi sitaki kunywa chai bana.
Wewe. Wewe binti wewe. Hivyo wewe ni kachawi eh? Mimi ndo nikuchawia kwenye chai. Mimi nikutilie sumu. Kwa kipi ulicho nacho wewe? Eh? Au ukifa wewe labda mimi nitafaidika na kitu gani? Nitaenda kulisi mashamba yako huko vijijini? Au mimi ni ndugu yako labda, au kwa kukaa hapa nyumbani kwangu ndo tumeshaanza udugu wa kuunganisha damu, si ndio?
Mimi na wewe hatuna undugu binti. Kama umekaa hapa nyumbani kwangu kaanza kujidanganya kwamba tuna undugu mimi na Janeti, sijui undugu wa kuunganisha damu, hiyo haipo binti. Umenielewa? Na wala siwezi kutoa mguu wangu hapa eti umekufa wewe na kupeleka huko nyumbani kwenu, si nitasema kwamba hey, jamani katieni hata kaeneo kadogo nilime mahindi. Siwezi kufanya hiyo kazi ya kanisa, umenielewa? Wewe sema tu ukweli.
Anyway, nisikilize. Sasa mimi naona hapa hamna sababu yote sisi kurushiana maneno. Kwa sababu ukiangalia wazi wazi wote hamjaelewana tu kauli. Huyu mwenzako kaota, wewe umeabeba juu juu. Kwa hiyo haina taja jinsi yoyote ya kuonekana kwamba lazima tugombane. Nisikilize Leticia, mimi sioni kama hapa kuna mjadala. Wewe umeshasema hautaki kuondoka na mke wangu ameshasikia kabisa kwamba ilikuwa ni ndoto. Kwa hiyo kutupa maneno tunafaidisha majirani, na swala la kufaidisha majirani ya biashara kita mimi sifanyi. Sikiliza. Hebu nenda kaendelee na kazi, watu watujala jioni. Hebu kajiandae huko tule chakula sisi.
Beni, kuna taka kuniambia hujanielewa tu mazungumzo yote ambayo nimezungumza hapa jamani?
Sasa mke wangu hapo tunaongelea nini tena?
Huyu ameshachoka kazi bwana, aondoke.
Wewe umesikia alikuwa anaota? Au mtu akiota na yenyewe ni makosa? Hebu tusikia, tusifaidishe watu afu sitaki kelele. Please, nenda kafanye kazi.
Asante sana shemeji.
Usijali, nenda kafanye kazi.
Kafanye kazi wapi? Weka kusanya matambara yako uondoke humu ndani.
Jamani, mke wangu, mbona unaongea kama redio mbovu?
Aondoke, mimi nimeshamchoka. Amekudanganya.
Lakini mke wangu, hiyo issue ushaisikia ilivyokaa kaa. Alafu pia haina haja ya kupiga makelele. Mbona mke wangu wewe mzuri unafaidisha watu kwa maneno, unaongea mpaka sura inakutanuka kama kobe mjamzito. Vipi? Ah, anyway, basi mke wangu kausha basi, msamehe sawa mama. Mchana naye. Ni ndoto tu. Sawa? Sawa.
Sawa, tumeshaamua kumtetea, nitafanyaje sasa? Sogeaga mimi nilale.
Wewe Kanoni wewe. Sasa unaenda wapi jamani? Hali ya kuwa kabisa tumeelewana na kuja kulala hapa nyumbani kwako na umenikubalia. Naingia tu hapa nyumbani kwako na wewe unatoka. Hii ina maana gani?
Nisikize Farida. Umesikia kabisa kwamba nimepigiwa simu na mkuu wa kituo kwamba niwahi sehemu ya tukio haraka sana. Na hapa ndo maana nimejiandaa chapchapu niwahi sehemu ya tukio ili nikawe mtu wa kwanza kufika. Sawa. Ili wengine wanapokuja wakute tayari mimi na data kamili ambazo zinahusiana na tukio hilo. Kwa hiyo nawahi huko na wewe nitakukuta hapa nyumbani.
Bana Kanoni, hii mbona itakuwa ni maajabu sasa? Yaani mwenyeji anatoka afa anamwachia mgeni nyumba yake kweli? Alafu Kanoni, mimi mbona kazi yako nimefanya? Na inawezekanaje wewe mtoto wa kiume uondoke afu niache mimi mtoto wa kike kwenye ile jumba lote hili kweli? Wakija watu wabaya wakanifanyia kitu kibaya itakuwaje?
Farida, nafahamu fika kwamba umeshafanya jukumu lako. Kazi yangu umeshaifanya vizuri kabisa. Na hilo nakupongeza sana. Lakini hii ni simu ya dharura, ni lazima niende nikawajibike kwa ajili ya taifa. Mimi majukumu yangu nikihitajika muda huo huo napaswa kwenda sehemu ya tukio. Kwa sababu sisi majukumu yetu kila call ni command. Yaani ni lazima uende ukaifanye. Kwa hiyo hakuna kuargue hapo. Mimi natakiwa niende nikafanye majukumu yangu kwa haraka sana. Na nikwambie kitu kimoja, hii sehemu ni sehemu salama sana. Wacha nikawajibika kwa ajili ya taifa. Wewe nitakukuta hapa ndani mamangu.
Bana Kanoni, mimi sitaki. Sasa mimi nawezaje kulala mtoto kike kwenye ile jumba lote hili jamani? Wakija watu wabaya wakanifanyia kitu kibaya itakuwaje Kanoni, wewe haupo? Bana mimi sitaki uondoke.
Naomba unisikilize basi mamangu. Naomba ubaki hapa nyumbani, naenda kuwajibika. Nadhani nitarudi ndani ya muda mfupi sana. Baada ya hiyo tukio kumalizika, mimi lazima nirudi hapa nyumbani. Kwa hiyo nitakukuta hapa nyumbani. Naomba unifanyie hayo majukumu yangu kwa haraka sana, kwa sababu mimi taifa linanitegemea na niliapa kufanya hivyo. Kwa hiyo lazima nikawajibike sasa hivi. Hey, nitakukuta.
We Kanoni. Ee Mungu wangu. Sasa kwenye ile jumba lote hili kweli mimi nitalala peke yangu? Kweli jamani? Kanoni mwenyewe ndio ameondoka kweli, hataki hata kunisikiliza. Au niende nyumbani. Ngoja nimpigie kwanza Kindege. Alo? We Kindege? Baba yupo nyumbani? Ah? Oh, basi poa, usiku mwema. Kesho.
Janeti, hebu niambie, mume wako amefikia mwafaka gani sasa?
Tami, huwezi amini yule binti jamani ana maigizo. Laiti kama ningekuwa najuana na waigizaji, basi ningembeba humu ndani kwangu nikamtoa, nikampeleka huko kwa waigizaji. Moja kwa moja akajitafute huko. Maana ni bonge moja la actress. Wewe, kwanza nilivyomwambia mume wangu, alivyokana akaanza kulia. Machozi nakwambia makamasi mpaka huku. Yule binti anajua kuigiza nyie. Anadai kwamba mimi nilikuwa sioti kuhusu kazi eti kwamba sitaki. Hapana. Ila nimeota kuwa dada ananilazimisha kunywa chai. Ananivuta kwa nguvu, analazimisha nikanywe chai. Chai ile sijui ilikuwa na sumu, sijui ilikuwa na kitu gani. Yule binti ndo anadai vile. Tena sio hivyo tu, analia kama amefiwa na mamake mzazi vile. We. Sasa ngapi mume wangu akaamua tu kumwacha na kumwangalia.
Janeti, mi naona kama vipi wewe mkaushie tu. Yaani fanye kama hakuna kilichotokea. Achana naye tu, mwachie abaki. Kwa sababu Waswahili wanasema hivi, ndege akiwa mbali anaweza akakusumbua, lakini ndege ambaye unamfuga karibu naye una urahisi wa kumfanyia chochote kile unachojisikia wewe. Kwa hiyo mimi ninachokuomba tu, wewe muache tu, fanye kama hakuna kinachoendelea, endelea kubaki naye tu. Mimi naona hicho kinafaa.
Tami, ni kweli unachokisema, lakini kwangu sidhani kama kiko sahihi. Kwa sababu mimi hata akiwa mbali nikiamua kumuinda na muinda tu. Halafu isitoshe anaanza kuzungumzia eti masuala ya sumu kwenye chai. Hajui kwamba mimi nimeshavuka hizo level. Mimi nianze kusumbuana na yule mtoto kumwekea sumu kwenye chai vya nini? Vinaniumiza kichwa mimi hivyo. Nikiamua kumfanyia kitu kibaya sinamfanyia anytime. Sasa anaanza kujichanganya eti dada akanifanyia vipi sasa? Hata hivyo mimi nimeshamchoka sana humu ndani kwa kweli. Na hilo wazo lako eti la kumwacha endelee kubaki humu ndani, mimi sidhani kama liko sahihi. Mimi kwa kweli naona aende tu. Na isitoshe nimeshajua sasa hivi kuwa ananifuatilia na anafuatilia mambo yangu kisirisiri. Na nimeshamuonya lakini hataki kusikia. Lakini sawa, nadhani atakipata anachokitafuta muda sio mrefu.
Okay. Na kingine, ile pesa yangu.
Yaani wewe binti na pesa. Ni kiboko. Sawa bwana. Kesho napata pesa, kwa hiyo nitakupatia tu, usijali kuhusu hilo.
Okay, hamna shida. Mradi tu nipe pesa yangu, maana mimi nakujua wewe.
Usijali. Haya bwana. Vipi? Ulisema unatoka?
Yeah, ni kweli. Kuna mahali naelekea sasa hivi, kwa hiyo naomba unitoe.
Ai, twende nikutoe.
Tami. Tami, nimekusimamisha hapa kwa lengo hilo, kwa lengo moja tu. Kuna vitu nataka nikuulize. Hivi Tami, kwenye maisha yako kuna kitu gani hasa ambacho nilishakukosea wewe ambacho kinafanya mimi unanilipa mabaya kiasi hiki? Nilishakukosea nini wewe? Yaani mpaka unaamua kunifanyia hivi visa ambavyo unanifanyia. Halafu Tami, hivi unajua hii ni kazi yangu eh? Hii ni kazi yangu Tami. Inaniingizia kipato mimi na familia yangu. Lakini wewe unatoka ulikotoka, unakuja kutaka kuharibu kazi yangu. Hivi Tami, unajua mimi nategemewa na watu gani? Usione hii kazi ukaidharau. Hii kazi kuna watu wako nyuma yangu wanaishi kupitia hii kazi ambayo naifanya. Nina mamangu, nina wadogo zangu, nina familia yangu mimi inanitegemea Tami. Na hii kazi nafanya kwa sababu yao, ndio maana nakubali kudhalilika, kunyanyasika, kuteseka kwa sababu yao. Lakini Tami, unatoka tu ulikotoka unakuja kuharibu kazi yangu. Unanizushia uongo, unanifanyia visa vingi. Nimekukosea nini Tami? Maana mimi na wewe hatujuani. Mimi na wewe tumekutana hapa mjini. Sijawahi kukuona, sijawahi kukufanyia chochote kwenye maisha yako kibaya. Nimekukosea nini Tami? Nini nilichokifanya labda kwako? Basi niambie, hata nikuombe msamaha, niambie. Nini shida Tami?
Nisikilize wewe Kigagula. Tena naomba iwe mwanzo na mwisho wa kunisimamisha hapa na kuongea upumbavu pumbavu wako. Ipo siku nitakuja nitakuwashia moto ambao wewe mwenyewe unauona na hauzimiki kamwe.
Alafu kingine, aliyekwambia mimi nakuchukia wewe ni nani? Hmm? Wewe ndio unaosababisha yote yanatokea, lakini mimi sijawahi kukuchukia wewe. Tena naomba usinisimamishe kwa kuongea ujinga ujinga wako tena. Alafu na kingine, wewe binti, hauna hadhi ya kuniongelesha, hauna hadhi ya kunisimamisha. Hebu niangalie mimi, afu jiangalie wewe, mavazi uliovaa wewe na mavazi niliyovaa mimi yanaendana? Tunafanana eh?
Tami, huenda kweli mimi na wewe hatufanani, lakini mimi na wewe tunatofautiana kidogo tu. Yaani tofauti yetu labda ni madaraja ya maisha ambayo tunayaishi. Mimi naishi kwa kutegemea familia ya watu, lakini pia nafanya kazi kwa sababu ya familia yangu. Wewe sijui mwenzangu unafanya nini. Huenda labda mshahara wangu unaona ni mdogo, ambao labda kwenye maisha yako wewe ni kitu tu ambacho unaweza ukanunua biskuti, ukanunua chochote, unaweza ukamgawia mtu yoyote, lakini kwangu mimi hii kazi ni ya thamani. Alafu kitu kingine Tami, wewe ni mwanamke, wewe ni mwanamke mwenzangu na mimi pia ni mwanamke. Kwa hiyo kama wewe na mimi wote ni wanawake, kwa hiyo tuko level moja. Yaani kinachotutofautisha hapo labda ni hayo mavazi yako ambayo unavaa, lakini niamini mimi Tami, na mimi nikiamua kuvaa hizo nguo ambazo unazivaa wewe, hizo suruali ambazo wenyewe mnavaa, hizo nguo zenu za uchi ambazo mnaamua kuzivaa, nikiamua nizivae, hata mimi naweza kupendeza tena, naweza nikapendeza hata kukuzidi wewe. Lakini hiyo haimaanishi unidharau, haimaanishi uniharibie kazi yangu. Nakuomba Tami, kama kuna sehemu nilishia kukukosea, nakuomba, niko chini ya miguu yako please, naomba niachie kazi yangu, niambie, niko tayari kukufanyia chochote, nitakulipa chochote, ila naomba uniachie kazi yangu. Kazi yangu ndo kitu ambacho nategemea. Yaani Tami, sidhani kama nilishia kukosea, ila nakuomba please, niachie kazi yangu please, nakuomba.
Mimi sijashikilia kazi yako kwenye mikono yangu, sijui unanielewa. Naomba wewe binti usinizoe. Naona kama unataka kunizoea zoea sana, kwa sababu unaniona mara kwa mara naingia hapa ndani kwenu, nakaa, nafanya hiki, naongea na bosi wako, basi unataka unizoee, yani unitawale. Sasa nisikilize. Usije ukanitawala ukaona kwamba ukiongea mimi nakuogopa, siwezi kuongea nawe chochote, wala siwezi kukufanya chochote. Ipo siku nitakuja nitakuchenchia we binti, hautakuja kuamini. Kwanza level yangu mimi na wewe haingiliani hata kidogo, yani haifanani. In short tu ukae mbali na mimi. Yaani kwa chochote ukiniona mimi uniogope kama simba. Sijui unanielewa?
Tami, naomba nisikilize vizuri. Sijui kama unanionea wivu, sijui tuna vita gani, au mimi na wewe tuna vita ya kiroho mwenzangu, labda wewe na mimi tunapigana kiroho. Basi sema kama wewe ni adui yangu, jitokeze nikujue. Ila naomba nikwambie kitu kimoja. Ninafanya kazi hapa kwa rafiki yako, ninapata pesa kwa sababu ninatoa jasho langu. Nafanya kazi kwa jasho langu mimi. Lakini unatokea ulikotokea, unakuja kuzusha uongo. Kulikuwa kuna haja gani ya kusema vitu ambavyo mimi sijavisema? Kuna haja gani ya kuja kufanya vitu vingi ambavyo unavifanya kwenye hii nyumba? Hivi Tami, unajua unafanya vitu kama vile wewe ni mchawi eh? Wewe ni mchawi Tami? Kwani una roho ya kishetani? Badilika Tami, wewe ni mwanamke, kuwa na tabia nzuri. Unachokifanya leo kitapandwa na watakuja kulipwa watoto wako. Usitake kutengeneza mazingira ambayo utafanya ndugu zako au watoto wako waje waishi maisha mabaya. Badilika Tami, nakuomba, badilika.
Wewe, hebu rudia tena, umesema mimi ni nani? Mimi ni mchawi? Ama kweli. Simba unayemfuga mwenyewe anaweza kakulamba mwenyewe au akakula na akakumaliza. Hivi wewe umesahau kwamba hapo ndani wewe unalelewa tu? Leo hii unatamka neno la kuniita mimi ni mchawi. Kwa mimi ni mchawi, ninakuloga wewe, nipate faida gani? Kaa mbali na maneno yako binti, atakuja kukuponza siku moja. Alafu mimi sio mchawi. Sijui unanielewa? Koma kabisa tena, koma, koma kama ulivyokoma binti. Na ningekuwa sina haraka ya kwenda hiyo sehemu unayotaka kuwahi binti, ningeenda kumwambia bosi wako kila kitu. Nadhani ingekuwa sasa hivi unaondoka kwenu. Sana usije ukafanya nikaenda.
Tami, mimi nimekusubiri hapa, nimekwambia kwa sababu wewe ni mwanamke mwenzangu. Lakini nilikuwa wazi naweza kumwambia, lakini nilikuwa naweza kukwambia mbele ya Janet hichi kitu ambacho unakifanya. Ila nimekutoa huku nyuma na nimekwambia hivyo kwa sababu wewe ni mwanamke mwenzangu. Lakini ukiona maneno yangu hayana faida, unaweza ukaendelea kufanya hicho kitu ambacho unakifanya. Huenda mwenzangu unapata mshahara, unaishi, unakula kwa sababu ya huo umbea ambao unaufanya.
Wewe, Wewe, dawa yako inachemka nakwambia. Ipo siku nitakupiga vibao ambavyo havihesabiki. Ipo siku nitakuja nitakufanyia kitu hicho. Yaani wewe hautakuja kuamini kwenye maisha yako. Mshenzi mkubwa wewe. Hauna akili hata kidogo. Mbuzi we.
Shemeji, kumbe ulikuwepo humu ndani?
Yeah, nilikuwa hapa ndani, nimekaa muda mrefu kidogo.
Karibu. Na vipi? Mbona kama naona mguu wa kutoka wakati wenyeji ndio tunaingia?
Ni kweli natoka kwa sababu nimekaa muda mrefu kama nilivyosema. Nilikuwa nimekuja kuonana na Leticia. Nilikuwa na mazungumzo naye kidogo, nilikuwa nampa ripoti kuhusiana na ile kesi yake, kuhusu ile tukio ambalo lilitokea.
Kumbe shemeji ulikuwa serious kiasi hiki kuhusiana na hili swala?
Yeah, nilikuwa serious sana. Kwa sababu wewe mwenyewe unajua kabisa fika kwamba mimi jambo lolote ambalo linahusiana na mambo ya kiusalama huwa likinifikia lazima niwe nalo serious sana. Kwa hiyo nilichukulia userious na nilikuwa nalifuatilia, na mpaka sasa hivi nimeshaanza uchunguzi, upelelezi unaendelea, taarifa zitaendelea kuongezeka na nadhani huko tunakokwenda kesi itaweza kufikia tamati.
Sikuwa nimewaza tu kwamba uko serious kiasi hiko. Lakini sio mbaya. Ehe, mmefikia wapi sasa kwenye kesi yenu? Au jalada lenu limeshafunguliwa au?
Kuhusiana na hii kesi nimeshajaribu kufuatilia na ni hivyo tu, nimejaribu kufuatilia, vitu viko sawa.
Mbona kama umestaki shemeji? Kwa maana hiyo kuna kakitu hapo kanaendelea afu unasita kuniambia. Shemeji bwana, wewe niambie tu, mimi sina hata shida. Mimi kama bosi wake labda naweza nikasaidia chochote kitu. Kwa hiyo unaweza tu kaniambia.
Hapana, hakuna chochote. Usiwaze sana kuhusu hilo. Maana bado kuna taarifa ambazo tunaendelea kuzichakata. Nafikiri kama zikishakamilika itakuwa ni vizuri zaidi kukwambia. Kwa sasa hazijakamilika, ndio maana nashindwa kukupa chochote kitu, na mbaya zaidi ni kwamba hii kesi ipo kwenye upelelezi. Kwa hiyo kuna taarifa za upelelezi ambazo nikizitoa hapa itakuwa sio sahihi mpaka zote zimekamilika vizuri.
Haya shemeji, hamna shida.
Sawa, usihofu kuhusu hilo kwa sababu unajua kiukweli kuhusiana na majukumu yangu mimi nafanya kazi kwa weledi sana, na ndio maana hata pale kituoni kwetu wananiamini sana, na ndio maana mara nyingi wananipa mimi kazi ili niweze kuzifuatilia, na huwa sifelishi kazi kama nikiamua kuishika mimi. Kwa hiyo hata ile swala la Leticia nadhani mimi nikilisimamia vizuri lazima ataweza kupata haki yake na kila kitu kitaenda vizuri kabisa.
Haya shemeji, hamna shida.
Basi sawa, mimi naomba nikuache.
Sawa, hakuna shida.
Okay, uwe na wakati mwema.
Haya, kwa heri.
Na asante.